Sasa hivi matumizi ya mitandao yamekuwa ni makubwa sana, lakini hata watoto wetu nao pia wanatumia mitandao, whether wanakuwa wapo mashuleni au wanakuwa wapo majumbani. Kupitia wizara yetu, kitengo chetu cha cyber security ambacho kinasimamia ulinzi na usalama mitandaoni, tuna launch kampeni maalumu. Kampeni hii inahusiana na kulinda mtoto katika matumizi mabaya ya mtandao. Watoto tunasema ni kundi maalum ama ni vulnerable group ambayo ni rahisi sana kuweza kushawishika ama kuwa manipulated ama kuwa taken advantage of katika nadharia mbalimbali. Kwa hiyo nani ambaye ana guarantee usalama wa mtoto anapokuwa katika mtandao? Tunajuaje interaction zake ambazo anazifanya, kama ni sahihi, kama anayeongea naye ni mtu ambaye ana dhamira njema au ana dhamira ovu? Lakini nani ambaye amekaa akamonitor mtoto kujua muda ambao anakaa mtandaoni au sites ambazo anazitembelea? Kwa hiyo katika mazingira ambayo tulokuwa nayo sasa hivi, ni dhahiri kwamba hakuna kidhibiti chochote ambacho kina monitor matumizi ya mtandao kwa mtoto, na matokeo yake kuna mambo mengi sana ambayo yanaibuka katika jamii zetu, hususan ukiangalia mwenendo wa tabia za watoto wetu. Unaweza kuja kushangaa tu mtoto kwamba mzazi kwamba mtoto wangu mimi hakuwa hivi, au tangu ameanza darasa la 5 la 6 amebadilika tabia yake. Lakini tabia huwa haibadiliki overnight. Lazima kuna pattern ama kuna vitu ambavyo mtoto yule anakuwa amevipitia, au either kupitia marafiki zake au kutokana na muda ambao anautumia kwenye mtandao. Tumesema kwamba tuanzie hapa kwanza kwa kuanzisha hii kampeni maalum ambayo itapelekea sasa kuchukua hatua mbalimbali za kuweza kumlinda mtoto dhidi ya matumizi mabaya. Kwa hiyo kama wizara hili tumeliangalia kwamba linahitaji sura kitaifa na liwe linaendeshwa kwa kampeni maalumu kabla halijawa ni janga la kitaifa. Nadhani tuna mifano mengi tu ambayo tunaiona huko duniani. Nchi kama Australia na Uingereza wameweka na sheria kabisa kwamba matumizi ya mtandao kwa mtoto ni kuanzia miaka 16 na kuendelea mbele. Yote hiyo kwa sababu ya kuweka framework kama mazingira ya kuweza kumlinda mtoto kwenye mitandao. Sasa sisi hatuna hizo sheria. Mtoto wa miaka 10, 12 ana simu, ana tablet ambayo anaitumia au ana laptop yake ambayo anaitumia. Sasa unadhibiti vipi au unamlinda vipi? Na tuseme tu kwamba sio kwamba tunataka kuzuia. Ni lengo sio kuzuia, lakini lengo ni kudhibiti na kujua. Lakini huwezi ukadhibiti kitu au huwezi ukakiregulate kitu kama huna uelewa au taaluma ya kuweza kufanya hilo jambo. Kwa hiyo kampeni yetu itakuwa inagusa maeneo mbalimbali. Tutakuwa tunatoa mafunzo kwanza kwa wazazi na walezi kwa ajili ya kuwajengea elimu na uelewa juu ya masuala mazima ya matumizi salama ya mtandao, lakini vile vile kujua namna gani ambavyo hivi vifaa vinavyotumika. Unaweza ukakuta kwamba mzazi pengine uelewa wake ni mdogo sana ukilinganisha na yule mtoto. Nadhani tuna mifano mingi tu ambapo mama anaweza kamwomba mtoto wake miaka 9, 10 amsaidie kitu kwenye simu, yeye mwenyewe hakifahamu. Kwa hiyo imagine hiyo power ambayo mtoto alikuwa nayo. Na katika hivi vifaa kuna features mbalimbali, kwa mfano kama parental controls. Nani ambazo wanazijua hizo features, zinafanya kazi vipi, unaweza kuzitumia vipi? Ni vitu ambavyo vipo, yani walotengeneza hizi teknolojia wanajua kwamba lazima uweke speed governor, lazima uweke vidhibiti, lakini je, tunavifahamu hivyo vitu? Kwa hiyo kampeni yetu pia italenga katika kutoa elimu kwenye matumizi hizi ya parental control, lakini vile vifaa. Sambamba na hilo, tunatarajia kuwa na mashirikiano ya karibu sana na ndugu zetu wa Wizara ya Ustawi wa Jamii, kwa sababu wao pia ni wadau muhimu sana katika eneo hili, lakini mashirika ya kimataifa kama UNICEF na SOS na wengine ambao Ni wadau wa moja kwa moja katika masuala haya ya matumizi ya mitandao.